Tena mtazamaji, unatazama taarifa za jukwaa la KTN ikiwa ni sehemu ya Suala Nyeti. Leo studioni tuko naye naibu gavana katika kaunti ya Kajiado akitueleza kuhusu mipango ambayo imewekwa na serikali ya kaunti hiyo. Tunajua kesho watakuwa wakiadhimisha mwaka mmoja tangu kuingia madarakani, na ndiposa wanatangaza mipango ambayo wako nayo kwa wenyeji wa kaunti ya Kajiado, na wengi naona bado wanatuma jumbe kuhusiana na swala la ardhi. Sijui wapo tunasonga katika mada, kuangazia mada nyingine. Mmoja anasema anaitwa ni Anita Peterson, anauliza ni kwa nini mnakataa kupatiana titles kwa robo ya eka.
Anita, tumesema kwamba jambo moja ambalo tunazingatia ni matumizi bora ya ardhi. Hatuna shida na robo eka kama kwenye sehemu za miji ambayo pengine hapo utajenga nyumba ya kupangisha, hatuna shida nayo. Lakini mtu atoke aende sehemu ambayo imetengwa kwa sababu ya kufuga wanyama, sehemu ya malisho ya ng'ombe, anunue ardhi ama ardhi ya hekari 100, aanze kukatakata ardhi kwa hiyo ndo tumesema haiwezekani. Hiyo shughuli peleka kwenye sehemu za miji ambayo imetengewa sehemu za kujenga nyumba za kupangisha, ama kama umepania kutengeneza pengine kiwanda kwa sehemu yako, basi iwe
Kwa hivyo lazima tungoje ripoti hiyo itolewe, au kwa muktasari tu unaweza kututajia ni sehemu zipi hizo ambazo labda zimetengewa malisho, kwa sababu mtu labda yule anaishi jijini hajui. Kuna sehemu ambazo unaweza kututajia tu kwa mfano.
tayari. Ukiangalia kuna sehemu za miji town kama yetu ya Kajiado, town yetu ya Kitengela, town zetu kama za Namanga. Hizo ni sehemu ambazo pengine tutakuwa na sehemu za kupangisha nyumba, lakini hatutarajii kwamba umeingia ndani sehemu za meto unaenda kununua ardhi pale, hapo unaanza kukatakata sehemu za robo. Hapo ni kama tunatengeneza slums ndani ya sehemu ambayo ni ya malisho. Hiyo ndo tunasema lazima ardhi tuweke mipango yake sawasawa.
Kwa hivyo muktasari tu unasema kwamba kama unataka kununua ardhi ya kujenga nyumba, nunua karibu na mji, si mbali na mji.
Naam. Okay, unaweza nunua ardhi sehemu yeyote ujenge nyumba, lakini pengine nyumba yako ya kuishi na basi sehemu nyingine ya ardhi ufanye vile sheria yetu na mipangilio yetu yapo.
Naam, nadhani sasa imeeleweka eh? Kwa sababu kuna mwingine naye anasema miradi nononono inaegemea Kajiado Kaskazini, kwa nini?
Hiyo si kweli, hiyo nakanusha, hiyo nakanusha, kwa sababu ukisema miradi nononono sehemu ya Kajiado Kaskazini ni sehemu kama za Namelok, sehemu kama za Loitoktok wanafanya ukulima na mradi ambao basi utaenda pale ni ya kusaidia wale watu ambao wanafanya mambo ya ukulima pale.
Naam. Naam.
Mambo ingine inafanyika tu kama vile inafanyika sehemu zingine za kaunti yetu, kwa sababu serikali yetu inaamini usawa. Kama vile tukiweka miradi kwenye Kajiado ya Kaskazini, tunaweka kwenye Kajiado ya Kusini, tunaweka sehemu nyingine kama Kajiado ya Kati, yote tunaweka sawa. Naam.
Naam, sasa naam.
Lakini ukiangalia pengine Kajiado Kaskazini ni Kajiado North. Sorry, Namelok iko katika Kajiado South. Kajiado North, sababu kubwa pengine wanasema hivyo ni kwa sababu pengine kuna barabara za lami ambayo tayari tumeshaweka pale katika mji wetu wa Rongai ambayo imeweza kugharamiwa na kaunti yetu ya Kajiado, na ni kwa sababu town zetu za Kajiado North, jambo la kwanza linabeba watu wengi sana. Kama vile nimesema kwamba watu wa Nairobi basi wanajishughulisha kwenda kulala pale, na kero la jam, misongamano ya magari ni nyingi sana. Kwa hivyo tukisema kwamba tupanue barabara ni kwa sababu tungependa kuona kwamba watu watatoka basi Kajiado waje kwenye mjini kufanya kazi na kurudi. Na tulikuta pia kule Kajiado North kuna msongamano mwingi kwa sababu ya watu. Kwa hivyo tunang'ang'ana sana kujaribu kufungua hizi town zetu kuona kwamba watu wetu wameishi maisha bora.
Umeusoma ni kama bashiri ujumbe ambao umeingia ambaye anasema ai, msongamano unawatatiza sana eneo la Bomas kwenda, mnashughulikia vipi hilo swala?
Naam, lakini habari njema kwamba kuna mpango, kwa sababu kama serikali la kaunti tunafanya kazi kwa karibu sana na serikali ya kitaifa kwamba kutakuwa na kule dual carriage ya kuanzia Bomas Kona Baridi Road, hiyo barabara yote itawekwa dual, basi hiyo msongamano itakuwa kitu ya historia, hiyo itaisha kwa muda mchache ujao.
Yeah. Naam, nadhani amepata tabasamu. Kwa hivyo swala la afya nalo mnalishughulikia vipi? Kwa sababu ni mojawapo ya ahadi ambayo ilikuwa imetolewa na serikali ya Ole Lenku.
Serikali ya Gavana Ole Lenku kwa kweli tunajaribu kuangalia swala la afya bora kwa watu wetu kwa karibu sana. Na kwa sasa hivi kuna baadhi ya huduma ambazo sasa zinapatikana katika kaunti letu ambapo hapo awali haikuwa inapatikana. Kwa sasa hivi tunajivunia kwamba renal dialysis unit ama ile mashini ya kuweza kusafisha figo inapatikana kwenye hospitali yetu ya referral ya Kajiado. Hizo ni huduma ambazo hapo awali watu wetu hutafuta hapa Nairobi, lakini ukija hapa Nairobi lazima upange laini ungoje kwa muda wa mwaka moja ili uweze kufikiwa kwa sababu ya ile wingi wa watu kupata huduma hizo, na wale basi wako na uwezo wanatafuta hizo huduma kule ughaibuni. Lakini habari njema kwa sababu sasa hiyo huduma yote inaweza patikana katika hospitali yetu ya referral pale Kajiado. Hivi karibuni tutakuwa na mashine kama MRI na CT scan kwenye hospitali yetu. Na pia tumeweza kuzingatia zile hospitali zetu ziko kwa sub counties. Tumeweza kuinua hadhi yake to level 4 na kutoa huduma zingine. Kwa hivyo niseme kwamba tumepiga hatua na ni jambo ambalo siku ya kesho tutasherehekea na watu wetu watafurahia. Ni vyema sasa kuona kwamba utakuta kwamba ambulensi zinapatikana kule mashinani ya kuweza kukimbiza watu kupata huduma nyingi. Hiyo ni kitu ambayo haijaonekana. Kwa hivyo tuna la kujivunia katika kule kuimarisha afya ya watu wetu.
Naam, na labda swala ambalo tutaligusia likiwa la mwisho ambalo lilikuwa mojawapo ya ahadi ni swala la elimu, kwa sababu wengi wanasema kwamba elimu kidogo imekuwa ya chini miongoni mwa jamii za wafugaji. Je, katika kaunti ya Kajiado mmezingatia vipi swala hili la elimu?
Suala la elimu pia tunautazama kwa karibu sana kwa sababu ni nguzo moja ya kuweza kuleta maendeleo katika kaunti, katika nchi. Na kuna sehemu katika kaunti letu ambalo wako mbali na barabara ambapo lazima uangalie mambo ya elimu kwa karibu sana. Na kulingana na ile core mandate yetu kama kaunti, tunastahili kuangalia sana mambo ya shule za chekechea, inaitwa ECD, na zile shule ambazo zinapeana elimu ya kiufundi, polytechnics na technical institutes. Na niseme kwamba tumeuangalia sana Na hivi sasa tumehakikisha kwamba tumeongeza madarasa ya watoto hawa wadogo na kutengeneza ile environment, ile mazingira mema ya kuweza kuwasupport kwenye elimu. Na jambo ambalo tumefanya, tumesema kwamba watoto hawa wadogo lazima tuangalie afya yao ili wapate kuelewa elimu. Na hivi sasa kama county tumetoa initiative program ya kuweza kuwalisha wakiwa shuleni, tuna watengenezea uji katika shule zote za county, na ni mradi ambao unasimamiwa na county, na hiyo imeweza kuinua hadhi ya masomo. Watoto sasa wanakuja shuleni, wanaweza kusoma vizuri bila njaa. Unajua mtoto akiwa na njaa hawezi ingiza ile mwalimu anafundisha. Lakini sasa tumeona kwamba mambo ya absenteeism, ile kukosa kwenda shule, hiyo pia imepungua, na tunaona basi elimu yetu inasonga mbele, sababu ukitaka kuwa na elimu bora lazima uangalie kwenye msingi. Na wale watoto wadogo ambao katika kisheria tunastahili kama kaunti kuangalia, basi tumeangalia mambo yao.
Na wengine wanaotaka muangalie mambo yao ni vijana, kwa sababu kuna mmoja ametuma ujumbe anasema, tafadhali nauliza Mheshimiwa Naibu Gavana atueleze nafasi za ajira kwa vijana katika kaunti ya Kajiado. Tumeshuhudia nafasi duni sana katika hatamu hii ya pili. Nauliza ni mipango gani mmeweka ili vijana waweze kuajiriwa kama mlivyoahidi? Vijana wataajiriwa?
Jambo la kwanza ni kusema kwamba kwa ufupi kwamba alivyosema kwamba vijana hawajapata nafasi, hiyo si kweli, kwa sababu kwa wakati huu serikali yetu tumeangalia sana mambo ya vijana katika nafasi za kazi.
Unajua, naam, kwa ufupi sana.
Na jambo lingine kwa mambo ya vijana tumesema kwamba lazima tuweze kuona vijana wetu wamejiajiri, na tumeanzisha program kama county inaitwa Vijana Tujiajiri. County inapeana scholarship kila mwaka vijana 1,000, na tunawalipia scholarship yote, tunawa train, tunawafundisha mambo ya kujifanyia kazi, mambo ya elimu ya kiufundi. Unafundishwa, unatoka ukiwa seremala, unaenda kutengeneza kazi na kuajiri wengine.
Naam.
Unafundishwa mambo ya kiufundi, unatoka fundi mechanic, unatoka unaenda kufanya kazi na unawaajiri wengine. Tayari tuko na vijana 300 wako Masai Technical wanajifundisha masuala ya kiufundi, na basi hiyo tunafanya kila mwaka, kila mwaka vijana 1,000. Hiyo hapo tutakuwa tumeua swala la ukosefu wa ajira kwa vijana.
Naam.
Vijana tunawaangalia.
Naam, umepata kumjibu kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yameahidiwa na serikali hii ni kuhusiana na afya, elimu, ajira kwa vijana na masuala ya ardhi, na nimefurahi kwamba umepata kuyagusia yote haya. Tumekuwa na naibu gavana katika kaunti ya Kajiado Martin Moshisho. Shukrani sana kwa muda wako. Tutakuwa tukitegea hiyo sherehe ya kesho, sijui kama tumealikwa.
Asante sana. Nyote mmealikwa
Naam, tutakuja.
watu
Naam.
Polytechnic, basi tukisherehekea.
Isinya Polytechnic ndio sherehe ya kesho itafanyika. Mtazamaji, sina la ziada, nampisha Mary Kilobi kwa taarifa za KTN leo. Tukutane kesho kwenye Dira ya Wiki, Mungu akitujalia. Usiku mwema.
Alamsiki.